Leo nasema kwamba tujiandae, maanake hatujui siku wala saa yule mwanadamu ambaye ni Yesu anapokuja kutunyakua. Tena tukaangalia kile kitabu cha Mathayo 25. Msomaji nenda kusoma mstari wa kwanza mpaka nitakwambia basi.
Ndipo ufalme wa mbingu utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Mstari wa pili. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Mstari wa tatu.
Hapo tu tukaangalia mfano kama wale pale wanawali 10. Wengine walikuwa ni welevu, wengine walikuwa ni wapumbavu. Wale ambao walikuwa ni welevu walitoa taa zao wakabakiza mafuta, lakini waliokuwa wapumbavu ni walitumia mafuta yao vibaya, ambayo ilisababisha mpaka wanadamu waliporudi taa zao zilikatika, ni kama umeme ukatika. Endelea mstari mwingine, nenda kusoma
Mstari wa tatu. Wakaingia pamoja naye
hapo hapo.
harusini.
Hapo tunaangalia ambao mafuta yao yaliisha, wale wapumbavu ambao taa zao ziliisha mafuta, ambayo ni busara wakaambia kwamba nendeni mkajinunulie, kwa sababu yaani ya mafuta yaweza yakatosha sisi na nini. Ambao wale wenye wapumbavu wakaenda kununulia, ambao bwana harusi akawaambia kwamba twendeni, ambao nyie mlio tayari, wacheni wapumbavu walioonekana. Na nyie kama ambao mnaangalia hapa TV sasa hivi, na wewe sio kama wale wapumbavu, sio ukatumia taa zako vibaya. Shikilia neno la Mungu. Sisi hapa tunaangalia hapo kama mfano sasa hivi ni taa, ila sisi hapa mfano wetu ni neno la Mungu. Kama wewe mtumishi wa Mungu uko sehemu, shikilia neno la Mungu, manake ukiliachia hatujui siku la saa hapa mwanadamu anakuja. Unashangaa anakuja, hauna neno la Mungu wala nini. Unajikuta hapa kama wale wapumbavu. Unashangaa unaambiwa nenda kanisani, usiku kanisa itakuwa limefungwa. Wewe unaondoka, wenzako washanyakuliwa na Yesu. Usiwe kama hao wapumbavu. Tukaangalie mstari mwingine ambao msomaji wetu tena ukasoma.
Mstari wa 11. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie, utufungulie. Mstari wa 12. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Mstari wa 13. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Haya, naishia hapa. Ambapo ninasema kama hapa wapumbavu walikuta wenzao washaingia ukumbini. Yaani hapa kama hapa neno la Mungu, kama Yesu ndo anakuja leo, nashangaa wewe una neno la Mungu ni mfuta bangi na hujui chochote. Hapa ndo unajua kanisa ndo liko wapi, yani ndo naanza kujifunza. Kumbe ningeenda kanisani. Hiyo siku unakuja kumwambia Yesu, nimefungulia mlango nisamee. Yesu anasema hakujui. Maana yake Yesu alisema hivi, kesheni maana tujui siku wala saa atakayokuja. Tuseme sasa hivi watumishi wa Mungu wanakesha makanisani, hawajui siku wala saa Yesu atakapokuja. Na wewe usijione umekaa tu nyumbani, unajua kama Yesu yuko siku atakuja, alafu atakuta umelala nyumbani. Hivi imagine kama wewe umekaa nyumbani alafu Mungu anakuja sasa hivi, wewe utakuwa upande gani? Yaani utakuwa unaenda motoni au peponi? Hivyo kama mtumishi wa Mungu tunakwambia siku hii ya leo, sisi kama watoto tunakwambia nenda kanisani, ukiona watumishi wa Mungu wanakesha, usizao, maana hawa hawajui siku wala saa. Wanamuita Bwana ili shetani asitumia vibaya mpaka bwana harusi alipokuja. Hatuwezi kujua Yesu anakuja lini. Kama hapa nali mfano wake anatuambia alikuja usiku wa manane. Huo usiku wa manane ambao alikuwa anasikia kelele za shangwe, watu wanapiga kama Bwana Yesu amekuja. Na wewe hawezi kujua wengine watakuwa wapi, itakuwa si saa 7 saa 8, ila Yesu yeye atakuja kurudi. Akija kurudi, tunaangalia wale walevu walikuwa taa zao zina mafuta, lakini wale wapumbavu taa zao zilikuwa zimeisha mafuta, wakawa wanaomba pale walevu. Lakini tena tukaangalia hapa mstari mwingine ambao itasema walikuwa wanaomba wale wapumbavu walikuwa wanaomba welevu taa kidogo, ambao wale welevu wakasema hivi, yaani haya yetu mafuta ni madogo, aweza akatumia sisi na nini. Yaani tena tukaangalia mstari mwingine, msomaji wetu kasoma.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Haya, nyamazeni watoto, nyamazeni. Hapa tunapenda kuangalia huo mfano wa wanawali 10 ambao watano walikuwa ni welevu, wengine walikuwa wapumbavu. Tunaona kama hapo waliokuwa welevu walitoa taa zao na wakabakisha mafuta, Ama